Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Uwekezaji Wanawake Taifa, Fatuma Kange, amewataka wanawake wajasiriamali nchini kote wawe na mazoea kutoka nje ya biashara zao, ikiwa lengo ni kupata mawazo mapya ili kutanuka kibiashara na kukuza masoko. Tukitazame taarifa hii, Freedom Dickson Leko ana taarifa zaidi.
Hakika ni nderemo na vifijo hapa katika ukumbi wa Grace Club Dar es Salaam, ambapo umefanyika uzinduzi wa jukwaa la wanawake kata ya Kipawa, huku Bi Fatuma Kange akiwaongoza mamia ya wanawake waliohudhuria katika uzinduzi huo.
Katika hotuba yenu mmeongea vitu katika maeneo manne. Maeneo ya kwanza ardhi, uongo kweli? Ya pili mikopo, uongo kweli? Ya tatu SACCOS, uongo kweli? Ya nne masoko. Nafikiri sijakosea. Na kitu kikubwa kwenye masoko hatutoki, si tu kwenda mbuga za wanyama, hata hapo Rwanda nani kafika? Tongotongo umetoa? Wakisimama kwenye TV wakiwaambia twende huku, unaelewa? Hatujatoa tongotongo. Mheshimiwa viongozi, wakina mama wanahitaji exposure. Tukienda Rwanda basi twende mbuga za wanyama. Tukifika kule tutapata inspiration, yani uwezo wa kuona jambo jipya la kukutengeneza wewe.
Awali, katibu wa jukwaa hilo alisoma risala fupi na kueleza baadhi ya miradi wanayoifanya.
Ndugu mgeni rasmi, majukumu ndani ya kata ya Kipawa umeanzisha miradi midogo midogo kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa mfano, mtaa wa Mogo wameanzisha mradi wa choo cha kulipia pamoja na keki. Mtaa wa uwanja wa ndege wameanzisha mradi wa bati na vikoi. Mitaa mingine inafanya miradi mbalimbali.
Hapa mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kata ya Kipawa, Zipola Zimwanza, anafafanua faida ya majukwaa kwa wanawake.
Ni kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kivipi? Kwanza kwa kuwakusanya pamoja, kuwapa elimu, hasa elimu ya uzalishaji mali, na pia kuwaelekeza fursa, namna ya kupata fursa, namna ya kupata masoko, namna ya uzalishaji bora wa bidhaa zao, na namna ya kukopa kwa malengo na kulipa kwa wakati, jambo ambalo limekuwa hapo kabla likiwasumbua sana kina mama. Wamekuwa wanakopa bila malengo. Utakuta mama anakopa akatoe mchango wa harusi, kwa hiyo marejesho yanamsumbua. Lakini sasa mama anakopa, anafanya uzalishaji na analipa kwa wakati. Ni wachache bado elimu hii haijawapata, wanasumbuka, lakini kundi kubwa limeshapata elimu na sasa linakwenda vizuri. Na matarajio yetu ni kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, kwa maana ya kwamba kina mama kadri wanavyozidi kuelewa na kufanya mambo yao kwa malengo, ina maana uchumi wao unapanda na malengo yao yanakuwa sio madogo tena, yanakuwa ni makubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace, Dr. Elizabeth Kilili, licha ya kuwaahidi kuwasaidia kiuchumi wanawake wa Kipawa, amewaasa wanawake ili kufanikiwa kibiashara ni lazima waache tabia ya choyo.
Nitahakikisha Kipawa wakina mama wote tunaacha biashara ya kulialia na tunakuwa wajasiriamali.
Makofi kwake jamani, raha si raha.
Na sio wajasiriamali wa Kipawa tu, hapana, wa kitaifa mpaka kimataifa. Nasema hivi, inawezekana. Kama alivyosema hapa ndugu yangu mpenzi Mkua, tusioneane vijiba vya roho, tuambiane. Umesikia mahali kuna hela, kuna hela inatoka kwa ajili ya biashara, tuambiane. Wakina mama, biashara za kulia ifike mahali, ifike mwisho.
Katika serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mama Samia, kama yeye ameweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi wewe utashindwa nini? Kitu cha kwanza tumuunge mkono mama yetu. Sijui kama mnanielewa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Freedom Dickson Leyoko.